Bwana, mambo vipi? Karibu tena ndani ya PMTV na hii ni PM Sports Update ukiwa na mimi Justa Julius, na kwa siku hii ya leo Yanga ikiwa inashuka kwenye uwanja wa Azam Complex katika mchezo wa ligi kuu dhidi ya Mtibwa Sugar. Wakimaliza watarudi kibaruani katika ligi ya mabingwa Afrika kuialika Medeama, huku mashabiki 45,000 wakipata mchekea baada ya tajiri GSM kuwapa jeuri ya kuingia uwanjani bure kabisa. Tajiri wa klabu hiyo Ghalib Said Mohamed maarufu kama GSM amenunua tiketi zote za mzunguko kwenye pambano hilo la marudiano ya kundi D litakalopigwa Jumatano ijayo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya mechi ya awali iliyopigwa weekend iliyopita kumalizika kwa sare ya bao 1-1 mjini Kumasi nchini Ghana. Lakini Yanga inahitaji ushindi zaidi ili kujiweka pazuri kwenye kundi linaloongozwa na mabingwa watetezi Al Ahly ya nchini Misri wanaofuatiwa na Medeama kisha CR Belouizdad ya nchini Algeria. Kutokana na umuhimu wa mchezo huo, tajiri huyo ameamua kuwavuta mashabiki uwanjani kwa kununua tiketi zote za mzunguko ambazo zitapewa mashabiki zikiwa na thamani ya shilingi milioni 135 kwa kiingilio cha shilingi 3,000 kwa kila kichwa. Na Yanga kama ikitinga robo fainali basi itajihakikishia kiasi cha dola 900,000 ikiwa ni takriban shilingi bilioni 2.2 za Kitanzania. Na wakati huo huo, wakati klabu hiyo ikitoa shavu kwa mashabiki wake, basi na uongozi pia wenyewe umeendelea kupata shavu lingine kutoka TFF, ambapo rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania Wallace Karia amemteua rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said kuwa mjumbe wa kamati ya maandalizi ya mashindano ya AFCON na CHAN hapa nchini Tanzania. Rais Karia amefanya uamuzi huo akiwa anahutubia kwenye mkutano mkuu wa mwaka wa TFF mkoani Iringa Jumamosi ya leo Desemba 16 alipokuwa anampongeza Engineer Hersi kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa kwanza wa chama cha klabu za soka barani Afrika 2023. Ni namna kama mwaka huu unaisha vizuri kwa Engineer Hersi Said kwa hizi ambazo mashavu mbalimbali ambayo anaendelea kuyapata kupitia soka tangu wajiunge na Young Africans na tangu wakabidhiwe mikoba ya kuwa rais wa klabu hiyo. Tuandikie maoni hapo chini kwa taarifa hizi ambazo nimekufahamisha leo hii kutoka kwa klabu ya Young Africans. Unadhani Engineer Hersi Said atazidi kukwea pipa zaidi, kwenda mbali zaidi kwenye nafasi za uongozi kimpira? Nafasi hiyo anayo, lakini vile vile kwa GSM kutoa tiketi 45,000 kwa mashabiki wa Young Africans. Unadhani ni upendo au kuna namna GSM aliona hapa uwanja huu haujai? Kwa hiyo akaona kuna namna anatakiwa afanye ili kuhakikisha mashabiki wanaenda kujitokeza kwa wingi zaidi kwenye mechi ya marudiano dhidi ya Medeama. Mimi ni Justa Julius, endelea kunifuatilia Instagram ukiandika I am Justa Julius, lakini PMTV utaweza kutupata katika mitandao yetu ya kijamii ukiandika PMTV TZ, bila kusahau tuko sambamba kabisa na PM Bet ambapo promotion za Royal Sports pamoja na Royal Win zinaendelea kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo wewe tu ni kufanya maamuzi sahihi kwenye kampuni sahihi, alafu mwisho wa siku zile pikipiki zinazotoka kila wiki kwenye promotion ya Royal Sports, kwa wale wanaojua kupangilia mikeka, unaweza kuibuka nawe kuwa mshindi unayofuatia wiki hii inayoanza. Lakini vile vile kwa Royal Win ni kufahamishe tu Harrier pamoja na Nissan X-Trail pamoja na zile pesa taslim ambazo zinatoka kila siku bado pia zinakusubiria wewe. Cheza mchezo wowote ule wa kasino kwa kutumia shilingi 500 kwa spini moja, basi inaweza kufanya wewe kuibuka kuwa mshindi wa zawadi hizi ambazo zinatolewa kupitia promotion ya Royal Win. Mpaka hapo tena baadaye.